IPM TV,
Unamfuataje Yesu Israeli wakati Yesu yuko moyoni mwako?
IPM TV,
Yohana nisaidie.
IPM TV,
Nchi inakuwa bize. Yesu hayuko Israeli, Yesu yuko ndani yako.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Yaani wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuzungumza, kujadili mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika dunia yetu hii hapa. Na ndio hivyo tena, na ndio maana halisi ya maisha. Mimi naitwa Helen Chionda, hii ni IPM TV, niko na mkurugenzi wa IPM TV, lakini vile vile yeye ndio mbeba maono wa Embassy of God for All Nations. Anaitwa IPM. Habari ya uzima baba?
Mungu ni mwema kabisa. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu na mimi niko vizuri sana.
Nashukuru sana.
Sawa, moja kati ya utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya ni kuona vile ambavyo ukiona mtu anakuja kanisani, tayari ashajaribu akili zake hajafanikiwa. Amepita pita kwa waganga hajafanikiwa. Lakini sasa kaamua narudi kwa muumba wangu. Huku najua nitapata majibu sahihi, japo njia za Mungu hazinaga kona kona. Unajua watu wanapita pita huko kwa kutumia kona kona. Kwa Mungu kumenyoka. Sasa pale mtu ambapo anakuja kwa Mungu anawakuta nyinyi watumishi na anaamini atafanikiwa. Lakini cha kushangaza ni pale ambapo baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu wanatake advantage ya tatizo la mtu au umaskini wa mtu na kufanya mambo yao ambayo sio sahihi. Why? Au ndo kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake?
Nikushukuru kwanza kwa kipindi hiki kizuri. Jambo la msingi ambalo tunapaswa tu kulitambua dunia ya leo, kila mmoja kuna namna ambavyo anaitwa katika utumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu upo kwa ajili ya kutatua migogoro ya watu na sio kuizidisha migogoro ya watu. Na mtawatambua kwa matunda yao. Hali ya kiongozi ndio hali ya anaowaongoza. Nyinyi mpo kwenye IPM TV. Natamani kuona mko smart mnapokwenda kufanya kazi zenu, mnafanya kazi zenu watu wanasema ya kweli hawa watu wa IPM. Lakini mnakwenda sasa mnaonekana mnakwenda kwa miguu, mmetembea, viatu vimechafuka, kamera zenyewe za kuungaunga nini, mara betri imeishia katikati ya kipindi. Sasa inakuwaje sasa? Baba kafanikiwa alafu watoto wanaishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo mimi huwa ninaamini siku zote hali ya kiongozi ndio hali ambayo inapaswa kuonekana kwa watu wanaowaongoza. Kwa hiyo sio kila mtu anayejiingiza katika utumishi lengo dhumuni lake ni kutaka kuwahudumia watu. Wengine mambo yakiwa magumu katika maisha basi wanaamua kutumbukia huku. Wengine wametumwa tu kuchafua hali ya hewa, kutuona sisi ambao tunaamua kuwa waaminifu mbele zake Mungu ni wale wale, lakini haituvunji moyo bali inatupa morali zaidi ya kufanya the best, kwa sababu watu wana macho na wanaona. Kwa hiyo lazima wajue tu hii ni chumvi, ni sukari. Yes.
Safi sana, na umenijibu vizuri sana. Prophet, kiukweli wewe ni icon wa nchi yetu na tunajivunia sana wewe. Na kama tungekuwa na watu 10 tu wa aina yako, naamini tungefika mbali sana kwa muda mchache.
Nini kimekufanya useme hivyo?
Kitu ambacho kimenifanya niseme hivi ni vile ambavyo tunaona umenyooka, yani sehemu ambayo mtu anaonewa wewe hauta zugazuga, utasema kabisa huyu ameonewa na anapaswa apate haki yake hii. Yani unapata ule uthubutu pale ambapo unaona jambo haliendi sawa, sio kwa maneno, kwa vitendo. Unamchukua mtu, unamuinua, unamweka sehemu fulani. Pale ambapo kuna mawe yanapigwa, unaona haya sio sahihi, yani uko tayari, haujali 100 nyuma wako kundi gani, wewe utajiepusha, utasimama peke yako, ili mradi tu unasimamia haki na usawa. Hicho ndicho ambacho kinanipa nguvu na ujasiri wa kusema hayo. Labda nifahamu mipango yako kwa ajili ya nchi yetu pendwa ya Tanzania ni ipi?
Mimi mipango yangu ni mingi sana.
Japo kila mpango upo kwenye ilani ya chama, so na mimi naamini chama chetu, sisi tuna chama pia. Unajua kanisa wizarani kule waiti kanisa, wanaita chama. Bwana, nyie chama gani? Sisi bwana Lutheran. Nyie chama gani? Sisi Embassy of God for All Nations. Kwa serikali inatuita kama chama, kikundi cha watu wenye imani ya kuamini 1 2 3. Kwa sisi tunaamini kwamba tuna maono mengi. Sisi tunataka Watanzania wapate majibu ya maisha yao, Watanzania waepukane na umasikini, Watanzania watoke katika hali ya kudanganywa, kufirisiwa, kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kama hivyo tunapata skendo za watumishi wanapapasa matiti ya waumini wao kuwaambia kwamba wanawatakasa. Wananunua mapipa, wanaweka maji, wanawaambia wavue nguo, waingie kwenye mapipa waondolee umasikini.
Tunaona wanaogeshwa kwenye madishi hivi.
Linawekwa dishi, mchungaji anamuogesha muumini, anavua nguo pale. Kwa kuna
Kuna hizi kufuli hizi, unaambiwa kama unataka mume njoo nikuvalishe.
chupi za upako. Sasa vitu kama hivyo ambavyo vinaleta taswira na taharuki katika jamii, kuwaaminisha watu material badala ya kuliamini neno la Mungu katika kufanya kazi kwa bidii na kujituma na kutoa jasho, kulima, madini, ardhi, bustani. Haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu, ambayo sisi kama viongozi wa dini, ili Afrika iweze kukombolewa, lazima tuwaambie waumini wetu wafanye kazi kwa bidii, warudi shambani. Afrika imesahau shamba, kitu ambacho ndio asili ya Mungu ambayo alimpa mwanadamu wa kwanza alime na kutunza. Kwa hiyo vision tuna vision nyingi. Tuna vision ya kusapoti Watanzania wenzetu katika mahospitali. Tuna program kama ile ya Simama Mwanamke ambayo Prophetess Lilian anaisimamia. Ile ni program kwa ajili ya wanawake wanaopitia katika maisha magumu, kuwasaidia, kuwasimamisha. Ndio maana sasa Simama Mwanamke, kumsimamisha mwanamke tena aliyekata tamaa, mwanamke, wanawake waliojiingiza katika madawa ya kulevya, katika umalaya, kujiuza, na anafanya vizuri sana Prophetess Lilian kwenye hiyo program. Lakini pia tuna program ya yatima ambayo sisi tunazunguka kwenye vituo vyote vya watoto yatima kuwalisha, kuwapa chakula, na wale ambao wanahitaji kusoma kuwadhamini katika namna moja ama nyingine ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia tuna program ya tunatamani kujenga shule, alafu zile shule tuzikabidhi kwa serikali.
Yaani tunajenga shule sisi, alafu tunakabidhi kwa serikali.
Tunajenga sisi shule, tunakabidhi kwa serikali ya kijiji, kama atakuja mwenyekiti sawa, yeyote atakayekuja,
Yaani hamtaki kuwa na manufaa nazo binafsi.
tuwakabidhi. Umeifanyia nini serikali? Yaani wewe umeifanyia nini Tanzania? Mimi ni mtu mmoja ambaye akili yangu inaniambia hivi, tatizo ninapoliona katika jamii sitaki kuungana na wengine kulilaumu tatizo. Unapoliona tatizo katika jamii lazima upambane kutatua tatizo na sio kuungana na wengine kulilaumu tatizo. Tatizo haliwezi kuwa solved kwa kulaumiwa, ila wanatakiwa wapatikane watu wenye uwezo wa kufikiria namna gani ya kupambana na hilo tatizo liweze kuondoka katika jamii. Kwa hiyo umeifanyia nini Tanzania? So mimi nina mawazo kama haya, kujenga shule, kujenga hospitali ambazo wazee watakuwa wanakwenda kutibiwa pale kwa manufaa, kwa nitaweka masharti. Sharti nitakaloliweka ni kuwatibu wazee kwa gharama ndogo. Yaani kama huyu mzee alikuwa hana uwezo labda wa kusafiri kwenda kutibiwa hospitali kubwa, basi anaweza katibiwa pale pale kijijini kwa gharama ndogo. Lengo ni kumsaidia ili zile gharama ndogo zinazopatikana basi waweze kulipa wale madaktari watakaokuwa pale kwa ajili ya uendeshaji wa zile hospitali ama shule. Na mawazo mengi sana, vituo vya polisi ambavyo viko mbali, hakuna uwezekano. Vituo vya polisi vikiwa vingi katika taifa, kwanza tunawarahisishia jeshi la polisi kufanya kazi yake kwa weledi. Kwa maana ya kwamba viko vituo ambavyo mimi nimeshafanya, sipendi tu kuzungumza mara kwa mara, kuweka hali sawa katika kituo kiwe na muonekano mzuri. Mnajenga hospitali, kijiji kina watu wengi, mnajenga hospitali alafu hamweki kituo cha polisi.
Alafu uhalifu ukitokea inabidi polisi atoke wilayani kuja kijijini. Mpaka anafika kijijini watu washauana. Kizuri kikubwa. Maana yake jeshi la polisi la Tanzania lingeweza kutekeleza majukumu yake kirahisi, maafa yasingetokea. Watu wakijua tu kwamba kijiji hichi kuna kituo cha polisi, hata ile nguvu ya uhalifu iliyokuwa juu inashuka mpaka asilimia ndogo. Wanabaki wale watukutu tu ambao hao wapo tu.
Hawakosekanaje?
Yani hata kama utalihamisha jeshi zima kuliweka hapo, wao watafanya uhalifu. Lakini tunashusha ile mentality ya raia wa kijiji hicho kujiaminisha kufanya uhalifu kwa uwazi na uhuru zaidi, na kuwa na discipline ya kujua kwamba katika kijiji hichi kuna kituo cha polisi. Kwa tukifanya hivyo tuna nini, faida tunaoipata ni ipi? La kwanza tuna wapa amani wananchi wa kijiji. La pili, yule polisi anapewa hadhi, kwa sababu imagine inajengwa hospitali nzuri alafu linawekwa tu benchi la polisi kusimama au kukaa. Polisi jamani ni wanadamu eh? Sio mlingoti wa simu ule, mlingoti wa umeme kwamba utasimama tu. Unapomjengea kituo anakaa pale, kuna kaselo pale, kuna sehemu ya watu kupumzika, maelezo, inakaa vizuri. Kwa hiyo mimi na moja ya vitu ambavyo natamani kuvifanya kwa majeshi ni kuhakikisha kwamba naweka alama katika jeshi la polisi la Tanzania, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vipo katika akili yangu. Mungu akiniwezesha mbeleni huko nikawa na uchumi mzuri, basi unarudisha nini kwa jamii? Nitafanya vitu kama hivyo ambavyo naamini kabisa watu watapata huduma pale polisi, watu watasaidiwa, ajali imetokea polisi watakwenda kiharaka. Nimeona mimi polisi yuko wilayani, linatokea tukio usiku, hana uwezo wa kwenda kwa sababu ni mbali. Wakati mwingine mvua zinanyesha, hata defender haiwezi kupita. Lakini pia uhaba wa magari ya polisi. So ninayo mengi sana ya kufanya kwa ajili ya taifa langu, lakini naomba tu Mungu anipe uhai, anipe nguvu na hizo fedha zaidi, ili siku moja nije kuwa mfano bora katika taifa la Tanzania.
Amina, asante sana. Na umezungumza kitu kikubwa sana. Binafsi na kuombea uishi maisha marefu ili target zako ziweze kufika. Pia umezungumzia hapa swala la kujenga shule na iweze kufanya kazi vizuri tu, lakini katika makanisa kuna shule nyingi za makanisa, watu wanahamasishwa waumini kwamba tujenge shule, alafu mwisho wa siku wanakuwa waumini wenyewe hawanufaiki nazo. Ili unalipi la kuzungumzia? Na je, umeshawahi kusikia na kufuatilia vitu kama hivi
Nimeona mimi mwanafunzi anafukuzwa shule ya mama yake aliyoijenga. Unajua mambo haya ni adimu sana, ni hatari. Nilikuwa nimepewa taarifa moja kwamba kanisa limenunua magari, alafu yale magari wanauza kwa watu binafsi kwa jina la nini?
la kanisa?
La kanisa. Sasa tukisema huo ni utapeli utakuwa tunakosea. Kwa sababu wewe kama kanisa umepewa registration na serikali, serikali imekuamini. Kama mali ambayo itapatikana kwa kanisa ni kwa ajili ya nini? Ya msaada kwa ajili ya waumini wa hilo kanisa. Sasa wewe unaagiza gari nje kwa jina la kanisa, alafu unanunua Land Cruiser, si ndio bwana? Unanunua Range Rover, unanunua gari yote ya kifahari kwa bei, kwa sababu kanisa inapunguziwa nini? Inapunguziwa kodi. Sasa wewe unachukua ile, alafu mwisho wa siku unaanza kuyauza mtaani. Njoo bwana, mtu anakuwa na kadi, akikamatwa barabarani wanasoma aka mchungaji, oh kanisa, basi nenda. Sasa uone kama huo ni kitu wanaharibia watu wengi sana, wanaharibu taswira ya kanisa. Kwa hiyo kujenga shule, maono yoyote yaliyoko ndani ya kanisa ni kwa ajili ya kulisaidia kanisa na waumini wa hilo kanisa. Lakini yanapokuja kupambazuka mambo na kufanikiwa sasa, matunda yakipatikana, hawa watu wanageuka, wanakuwa mbogo, wananufaika wachache. Kwa hiyo unaweza kusema kanisa lina watu 10,000, lakini wanaonufaika ndani ya kanisa ni 10 tu. Kuta mwenyekiti pale, mzee wa kanisa, mchungaji, mke wa mchungaji, mashemasi pale, mwenyekiti, katibu, yani wale watu fulani hivi wanakuwa wamejishatengenezea kikundi chao cha ulaji ndani ya kanisa. Kwa hiyo wanafanya hivi vitu si kwa ajili ya kusaidia Malengo aliyoyatangaza mema mbele ya madhabahu, lakini baadaye wanakuja wanageuka, sasa yanakuwa ni maumivu kwa watu. Kwa hiyo imekuwa ni mambo ya kusikitisha sana. Shule ya kanisa ina manufaa gani kwa kanisa? Haina manufaa kwa kanisa, inatakiwa iwe manufaa kwa waumini wote wa hilo kanisa. Ina maana hilo kanisa halina watoto humo ambao ni maskini. Makanisa yetu haya yana yatima wakuja. Makanisa yetu yana wajane. Lakini ni makanisa mangapi ambayo yanakuwa responsible kusimamia wajane? Nisikilize nikwambie mtangazaji.
Sawa.
Mjane anasaidiwa na kanisa kwa mujibu wa maandiko. Yatima anasaidiwa na kanisa. Kwa hiyo kanisa linakuwa limlee mjane, kanisa linakuwa limlee. Sasa sio mjane ambaye sasa mjane tena na bwana, hapana. Hapo tuelewane vizuri. Mjane maana yake kafiwa na mume na uwezo ule wa kujiendeleza yeye mwenyewe hana tena. Unaona vizuri? Mjane unaenda China kuna kuchukua nani container. Wewe mjane, msimshukuru Mungu bwana, usimkufuru Mungu. Mjane una apartment 10. Mnazungumzia mjane hapa ambaye hana uwezo wa kufanya tena chochote. Yaani maisha ni magumu. Kanisa litakuwa limwangalie, limlipie kodi, limwezeshe, limpe mtaji wa biashara na kadhalika. Kwa hiyo hizi shule hazinufaishi kanisa, bali zinadidimiza waumini, zinanyonya waumini. Wako watu wanafukuzwa nyumba kanisa lipo. Wako watu wanafukuzwa kwenye shule za kanisa na ni Wakristo. Sasa mlitengeneza hiyo shule ya nini kama mnaweza mkamfukuza mwanafunzi wa Kikristo kwa kupungukiwa na ada, na mama yake ndo ametoa fedha kujenga hiyo shule? Kwa hiyo unagundua kwamba mindset zao ukiongea hivyo wanakuambia tutaendeshaje shule? Mlipokuwa mnachukua hela mama yake hamkujua kwamba kuna walimu kulipwa. Kwa hiyo lengo alipo kwa ajili ya kusaidia watu, lengo lilikuwa kwa ajili ya watu wachache wanufaike. Na ndio maana unaona migogoro imekuwa mingi sana katika haya makanisa. Sijui watu wanapelekana mpaka mahakamani. Huyu ndio katibu tunayemjua, huyu si ndio kuna wanarogana, usifiche, wanarogana kabisa.
Wanatishiana maisha.
Tunazo hizo taarifa sisi. Huyu anamroga huyu, anapigwa kipapau, yani inafika hatua watu wa Mungu wanakwenda kwenye irizi, lengo wauane kwa ajili ya madaraka. Sasa kama kweli ni kuhudumia wananchi, hamwezi kufikia hiyo hatua. Kama ni kuwahudumia wananchi, hauwezi ukafikia hiyo hatua, lakini unagundua hayo ni matumbo sasa, ni riski sasa ziko mbele, ni tamaa na ulafi wa fedha ambao wameuweka, wameutanguliza mbele, wanaamua kurogana, kupigana na kushambuliana, na wanaacha wananchi kuwahudumia vizuri. Kwa hali ni mbaya sana, tumuombe Mungu atusaidie.
Do, sasa tukibaki hapo hapo, nafasi ya kanisa katika kuisaidia jamii iko wapi sasa hapo?
Imekuwa chache. Imekuwa chache, ndio maana sisi tunasubiri kutukana serikali, tuikosee tutukane, tutoke na waraka tuanze kumtukana rais na waziri mkuu na makamu wa rais. Hayo ndo tunayoyajua, lakini mambo ya kusovu huku watu wetu tumeyaacha. Kwa sababu mi naamini kanisa linapaswa kuwa kipaumbele kuisaidia jamii. Ikitokea vita watu waendi Ikulu, ikitokea vita watu waendi jeshini, ikitokea vita watu waenda sehemu hizi mbili. Ya kwanza kwenye nyumba ya dini, nyumba ya ibada, sehemu ya pili hospitali. Kwa sababu watu wanajua hata magaidi wawe vipi, hawawezi kupiga bomu hospitali, hawezi kupiga bomu katika nyumba za ibada. Hizo ni sehemu mbili ambazo zinaheshimika sana. Kwa hiyo sasa serikali inawaangalia viongozi wa dini, inategemea kupata mawazo mapya, mawazo ya tofauti. Kwa serikali lengo ni kwamba waweze kuona namna gani na wao wanapokea mchango kutoka viongozi wa dini badala ya kutukana na kulaumu na kukashifu. Serikali sikivu. Serikali iko tayari kupata waraka ulio wa kistaarabu unaoelekeza namna gani ambavyo watu wanapaswa kuwajibishwa kwa wale wanaokosea, namna gani ambavyo inaridhishwa na uongozi na sio kila muda kukosea na kadhalika. Tumeona hii treni ya SGR imezima juzi hapo Morogoro, imepata hitilafu. Basi imekuwa ndo kutukana serikali. Mmetuletea treni mbovu, unanunua gari nzima inakufa engine, hujafanyia chochote na inakufa engine. Itakuwa treni hiyo miaka 60, ni juzi tu toka uhuru umepatikana. Nchi iko mbali sana, imejitahidi sana. Kwa hiyo lazima sisi viongozi tuangalie namna gani ambavyo tutaleta matokeo tofauti, mawazo mapya katika jamii yetu dhidi ya kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, Tunao vijana wengi kanisani ambao hawana ajira. Wewe kabla ya kuilaumu serikali, wewe kama kiongozi wa dini, ni mchakato upi, njia zipi, faida zipi, mbinu zipi, mmeng'enyeko upi, tabia ipi, mfumo upi, picha ipi ulionayo kwa watu unaowaongoza au vijana ulionao ndani ya kanisa ambao unawaongoza zaidi ya 100, namna ya kuwapa njia sahihi au akili, mbinu ya kuwafanya wao waepukane na umasikini au dhiki ndogo ndogo tu wakajikwamua pindi wao unapowachunga miaka 50. Ni rahisi mchungaji, kiongozi wa dini kuchunga vijana 100 ili waimbe kwaya kumsifu Mungu, lakini ni vigumu mchungaji huyo au kiongozi wa dini kuwachunga watu 100 na kuwapa mawazo ya kuanzisha project ndani ya dini. Linakosekana, linashindikana vipi? Wewe si ni mchungaji, wewe kiongozi wa dini, una vijana wa kiume ndani ya kanisa hawana kazi, wako 50, unawaambia tu tunaenda mbinguni. Wanaendaje mbinguni? Sasa ukisema kanisa linawafanya vijana kuwa misukule, kuwa mazezeta, tusilaumu. Tunawafanya vijana kuwa wajinga tu, wanaimba kwaya tu, wanaimba kwaya tu. Sasa tuna kwaya zaidi ya 10 kanisani, wote ni vijana. Ukiwajumlisha wale unapata watu 200. Kwa nini usiende benki uombe milioni 500? Alafu katika zile milioni 500 uanzishe project ya kufuga nguruwe, uanzishe project ya kufuga kuku, uanzishe project ya kwenda kuchukua ng'ombe Dodoma 150,000, 200,000 Dodoma ng'ombe, umsafirishe hapa, umpeleke Pugu, umpeleke Komoro, muuze, watu wapate mtaji. Kwa nini usifanye biashara kama hiyo? Wewe kama kiongozi wa dini, vijana ulionao ndani ya kanisa, njia zipi unazozifanya za kuwawezesha hao vijana wajisimamie? Ajira hakuna sasa hivi. Maana tunao vijana sisi ambao wana degree, tunao vijana ambao wana diploma, vijana ambao wana certificate, wengine hawajasoma lakini wana uelewa, wana fani, wanajua hiki 1 jumlisha 1 ni 2, una uwezo kuwaweka sehemu wakasimamia. Yako mashamba Ruambo Yuni, yako mashamba hapa Vigwaza. Ukiingia ndani hapo una uwezo wa kuweka tikiti, ukatoa tikiti kama ndoo. Mimi nimefanya, nimelima hapo Vigwaza, nimeona iko ardhi nzuri sana. Wewe kama kiongozi wa dini, kwa nini usiwakusanye mabinti badala wapo kanisani wanagombania mabwana, ukawabadilisha mindset zao kwamba sikilizeni, milioni 100 hii hapa tumechukua benki, tunataka tuanze sasa kikundi cha mabinti ndani ya kanisa. Hichi kikundi nyinyi mtakuwa mnahakikisha kwamba mnasimamia hii project ya matikiti, kuna project ya vitunguu, kuna project ya pilipili, kuna project ya mbegu za papai. Adili ziko hivi, yani ideas ziko kibao ambazo tunaweza tukawafanya vijana wetu kanisani badala ya kuhangaika na kuendelea kuwaaminisha katika maombi na kuwapa hivi vifaa vya upako na kuwafanya kuwa mazezeta, wanarudi tu nyumbani wanatumia vipako wakiamini watafanikiwa na kuambia hela zinaingia kwenye simu. Tukawatoa huko tukawarudisha katika misingi ya kufanya kazi na fedha zipo tu, kanisa linaaminika, kanisa limesajiliwa, unaenda pale benki ziko tayari kutupa hela, lakini idea ikoje? Wazo likoje? Tunawapelekea nini ili watupe hizo fedha vijana wetu waweze kujikwamua na umasikini? So kanisa lina wajibu gani kwa vijana wa kiume, vijana wa kike ndani ya kanisa ili waweze kujiendeleza kwa yale wanayoyafanya? Hakuna. Ni kulaumu serikali, haifai, serikali hii aondoke, aje sijui nani. Niambie, rais yupi katika Tanzania hii alikuja kulaumiwa?
Hakuna.
So tutaishi katika maisha lawama mpaka lini? Mwanadamu mwenye akili timamu, unapoona tatizo ligeuze tatizo kuwa fursa. Angalia namna gani unatoka katika kifungo. Ukiwa gerezani huwezi kuwaza mwanamke zaidi ya kuwaza namna gani utatoka ndani ya gereza. Kwa ukiwa katika changamoto yoyote katika maisha, waza namna gani hii changamoto nitatoka hapa nijikwamue. Tuko duniani kujikwamua, tuko duniani kutatua matatizo.
Very, very powerful. See? Basi sawa.
Nanifurahishaga nikishakupiga material. Nikishakupiga material unatamba hivi.
Hatari sana. Sasa mtumishi, hebu tutoke kidogo hapo. Kuna hizi safari za Israeli hizi. Hizi safari za Israeli hizi huwa zina faida gani? Ni Kibiashara zaidi au inakuwaje? Maana nasikia ukisikia redio sasa hivi safari za Israeli, toa sijui dola shilingi ngapi kufanya. Hebu tuweke sawa kwanza hapo, wale ambao wana kigugumizi kama mimi hawafahamu kama mimi kuhusu safari za Israeli.
Ni upigaji tu.
Kama upigaji mwingine.
Ni upigaji tu. Unamfuataje Yesu Israeli wakati Yesu yuko moyoni mwako? Najua hivi vitu vingine ni usanii tu. Yaani unamfuata Yesu Israeli wakati Yesu yuko moyoni mwako. Si ndio wametufundisha hivyo au labda watukane leo. Leo kama wanaamua kutusaliti watusaliti tujue moja. Wametufundisha kwamba Yesu yuko Kristo yuko ndani yako, tumaini la utukufu ndani yangu. Hayuko msalabani tena, amefufuka, yu hai. Sasa nafuata nini tena? Naenda kwenye kaburi tena? Kwa hiyo ni dili, watu wamegeuza dili. Ukienda kule Israeli, maeneo mengi wanafanya watu ni dili. Yaani Israeli sasa hivi moja ya vitu ambavyo inavifanya inaingiza uchumi kupitia haya mambo ya ujinga tulionayo sisi. Na hela nyingi sana wanazipata kutoka Afrika kwa sababu sisi ndo wenye miemuko. Tukifika kwetu tunaanza kulia. Yaani unaambiwa alisimama Yohana pale. Ya. Yohana nisaidie. Sasa Yohana akashakufa. Yohana hayupo. Asikusaidie babu yako, atakusaidia Yohana. So hii ni business. Wamegeuza kuwa biashara kwa sababu wewe tuambie twende Israeli, twende kuangalia kumbukumbu. Si ndio? Twende kuangalia nini? Kumbukumbu ya historia kwamba Bwana Yesu alizaliwa Bethlehemu. Unaelewa vizuri? Ambazo hizo kumbukumbu ukizitaka unaweza ukazipata kwenye Biblia, zote zimeandikwa humo. Lakini sasa wao wanafaidika. Israeli yenyewe inafaidika, kuna uchumi wanaupata mkubwa kwa sababu watu wanavyoingia pale Israeli, fedha zinafanya zinapatikana, hoteli, watu wanajaa kweli kweli, vitu kama hivyo. Nchi inakuwa bize. Yesu hayuko Israeli, Yesu yuko ndani yako. Ukishindwa kumheshimu Yesu aliyeko ndani yako, huwezi kumuona aliyeko Israeli. Angekuwepo Israeli pale sasa hivi pangekuwa pameshatulia pale. Kwa hiyo ni biashara za watu, na wakishaenda huko inakufurahisha.
Prophet wa.
Yaani unaniuliza mwenyewe alafu tena mimi sinajibu tu.
Unajua mimi nikaa najiulizaga sana. Inakuwaje maana zinavyoshadadiwa hizi safari za Israeli.
Yaani mimi siwezi kushadadia kwenda kuliangalia kaburi la Yesu aliyakuwa sijaangalia kaburi la babu yangu. Yaani ni utumwa tu na ujinga. Yesu sasa unaenda sasa wewe babu yako hujaenda kumwangalia kijijini mpaka leo. Ni makosa. Kaliangalia kaburi la babu yako, liheshimu kaburi la babu yako. Yaani unashindwa kuliheshimu kaburi la Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa hili, unataka kwenda kuliangalia kaburi la rais wa kwanza wa Marekani. Huo ni kujipendekeza na unafiki. Kwa hiyo hatusemi hivi kumdharau Kristo. Kristo hayupo kaburini, alishafufuka miaka 2000 iliyopita, hayupo kaburini, yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu. Tunaamini hivyo Wakristo wote duniani. Sasa wewe unaenda kule hii ndio nimekwambia ni biashara. Wakifika kule kuna matunda yanauzwa kule. Unaona bwana, kuna sehemu zinaingia kwa viingilio. Sasa na hao wahubiri wakishaenda kule, wakirudi huku sasa ndo wanakuja kuwadanganya waumini wao. Ndio unashangaa mmoja ana mate ya Elia.
No.
Nina mate ya Elia, nakuja na mate ya Elia. Kwa hiyo sasa waumini wanakaa, Mungu wangu ana mate ya Elia. Sasa mtu anakuwa na suspect kwamba mwingine anakwambia na maji ya mto Yordani. Kama maji ya posta yale hawezi kusaidia, mto Yordani hawezi kusaidia. Kama Yesu aliyeko ndani ya moyo wako hawezi kusaidia, basi hayo maji ya mto Yordani yangewasaidia wao wenyewe Israeli kule matatizo walionayo. Wanavita usiku na mchana, wanapambana na uchumi, wanapambana na maisha. Ndio maana Mungu aliwaambia Israeli, popote mtakapokwenda nitawabariki. Muisraeli popote pale unapomwangusha anafanikiwa. Kwa sababu gani? Haamini katika maombi sana, anaamini kupitia akili, kupitia fani, kupitia fursa, kupitia teknolojia. Ndio maana Muisraeli popote unapomtupa anafanikiwa. Sio tu kalala chumbani, anafanya kazi kwa bidii, wepesi, yani akili zao zinachaji, wanajua namna ya kufanya vitu, kubadilisha vitu viweze kufanyaje, viweze kwenda mbele badala ya kurudi nyuma. Wanakwenda kule wanatuchukulia viudongo, wanakuja huku wanatudanganya.
Hapa ndo alikaa mama yake Yesu akalala akalia kwa ajili yenu. Wanakuja hapa, yani wanatudanganya tu, wanafanya kama watoto yani. Mwingine anakuja na kiatu, anakinunua kiatu cha chizi huko Israeli kachoka, yani anatafuta chizi tu, anachukua kiatu cha chizi, anakuja na kilicho choka choka.
Choka choka hiyo.
Sikuna, kwani Israeli hamna machizi? Wapo machizi Israeli. Anakuja nacho kiatu akwambia haya hiki hapa. Musa huyu.
Kweli watafika wamechoka wanaowaamini watumishi wa uongo jamani.
Kwa hiyo yani ni shida. Yani imegeuzwa Israeli kama yani ni fursa. Yani wakienda huko wakirudi wanakuja yani hamna chochote. Kama utashindwa kumwamini Mungu aliyeko mbinguni na Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako na anakaa moyoni mwako, na ukashindwa kuliamini neno lake.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.